Kila ndoa ya kila mtu iko tofauti. Ndoa yako na ya kwangu haiwezi kufanana kamwe. Hata walimu wafundishe vipi, haiwezekani. Yaani mtu anakuambia, anakufundisha, anakuambia mimi huwa ninambeba mume wangu au mke wangu ninampeleka kitandani, namuingiza chumbani huku tunakumbatiana. Hivi kama umeolewa na mtu ana kilo 100 alafu ni kilo 50, utanana atambeba mwenzake? Si utakufa? Sasa huoni tofauti? Kwamba na wewe sasa unaweza wewe una kilo 40, huyu ana kilo 120. Kwa sababu umesikiliza kwenye mtandao unataka kwenda kutana na wewe ni bebe. Ha, wewe una kilo 120, alafu umesikiliza kwenye mtandao unataka mume au mke na akakubebe kama ulivyosema ni bebe. Si utamuua huyu? Anapokataa kukubeba ndio vurugu zinaanza pale. Sikiliza nikwambie, mtu asikudanganye. Ndoa hazifanani na haziwezi kufanana. Kwa sababu cha kwanza, tumelelewa kwenye familia tofauti, makabila tofauti, mila na desturi tofauti. Mwenye anaweza kukusaidia juu ya hiyo ndoa ni mwalimu mmoja tu mwenye anaitwa Roho Mtakatifu peke yake. Huyu ndiye anaweza kukusaidia. Sasa wewe mnakwambia yes, mimi nikirudi nyumbani mke wangu ananipokea na makumbatio, mume wangu ananibusu, ananiletea pipi. Labda umeolewa na kabila, mimi sitaje makabila ya watu, lakini umeolewa na kabila la ukanda fulani au la ukanda fulani. Wao hawajuagi cha pipi, wao hawajuagi cha kukumbatia, wao hawajuagi hizo, hizo ni za kwenu.